Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Leo tunawaletea jinsi ya kupata mtoto wa kiume au wa kike. Ni wengi sana huwa wanapata shida ya kupata watoto hawa wa jinsia wa kiume au wa kike, lakini ni rahisi sana kwa kufuata mzunguko wetu au kwa kufuata taratibu zetu au mzunguko wa hedhi kwa wanawake ni rahisi sana kufuata. Lakini kabla ya yote tuanze kuangalia ni jinsi ya mzunguko wa hedhi unavyokuwa au ile kalenda ya hedhi inavyokuwa kwa mwezi mzima unakuwaje. Huwa kawaida kitaalamu tunasema mwanamke huwa anaweza kuingia hedhi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 5 au kuna wengine wanatofautiana kulingana na blood content zao. Huwa anaweza kuchukua siku 3, mwingine siku 2, siku 4, siku 5. Ukiona umepitiza siku ya 5 kwenda siku ya 6, tunapenda kushauri kwamba uweze kupata ushauri kwenda kwa daktari kupata maelezo zaidi ya kiafya. Lakini kuanzia siku ya 6 mpaka siku ya 9 kawaida huwa tunasema ni siku salama. Kwa hiyo hapo unaweza kufanya tendo la ndoa bila kupata madhara yote ya ujauzito. Pia unaweza ukaangalia katika ile kalenda yako ambayo unakuwa umeitengeneza. Na hapa huwa napenda kusisitiza, mtu unatakiwa uwe na kalenda yako. Wewe mume na mke muwe na kalenda ya ndani ambayo mtaitengeneza nyinyi wawili. Kwa hiyo kufuata ile kalenda kuanzia tarehe kama ya 10 mpaka ya 18 huwa tunasema ni siku za hatari, kwa sababu ndipo yai huwa linakomaa, ambapo linakuwa katika kipindi cha ovulation, kipindi cha kukomaa kwa yai, kwa sababu hapa ndipo zile hormones, progesterone hormone na estrogen hormones huwa zinazalishwa kuweza kuandaa ukuta wa mimba. Lakini kuanzia siku ya 19 mpaka 28 hapa ni siku pia ambazo ni salama, ambazo wewe unaweza kufanya tendo la ndoa bila kupata matatizo yoyote. Kwa hiyo hii nimeanza kama vile kalenda, namna gani ya wewe kuweza kupangilia mpangilio wako, namna gani mwanamke au mke wako asiweze kupata ujauzito haraka kulingana na mpangilio utakavyokuwa umejipangia. Cha kwanza cha kufuata ni kutengeneza kalenda yako ya wewe na mwanamke. Lakini watu wengi wanapata changamoto, hawafahamu ni lini ambapo tunaanza kuhesabu. Mfano, tunaweza kuja hapa, mke wako ameingia tarehe, tuseme kwa kawaida ameingia tarehe 5. Ile tarehe 5 yako ndio siku ya kwanza ya mzunguko ambapo sasa unakuwa na kalenda yako. Kwa hiyo utaanza kuhesabia hapo kuanzia tarehe ya kwanza ambayo wewe kwa kawaida kalenda za kawaida zitakuwa ni tarehe 5, kwako ndio itakuwa tarehe 1, itakuwa tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ambapo ule mzunguko unakuwa umeisha wa hedhi. Sasa hivyo sasa kalenda ambayo ni ya muhimu ambayo unatakiwa kufuata wewe mume na mke, unatakiwa ufuate ile ambayo mmeitengeneza nyinyi wenyewe, ambapo atakapokuwa ameingia ataanza kuhesabia ile tarehe yake ya kwanza. Siku ile ya kwanza tu anapoingia ndio tarehe 1 yake. Mfano, kwa hiyo akiingia tarehe kama hii inakuwa kuanzia tarehe yawezekana kachukua mpaka tarehe 5 akawa amemaliza ile mzunguko wake, tunasema ni siku za hedhi, siku ya hedhi. Kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 9 huwa tunasema ni siku salama. Kuanzia tarehe 10 mpaka 18 tunasema ni hatari, ni siku ambazo ni hatari. Kuanzia tarehe 19 mpaka 28 ni siku ambazo tunasema tena ni salama. Kwa hiyo hapa ni rahisi sana ukifuata kalenda hii kwa wewe ambaye unahitaji kutengeneza maisha yako yaweze kuwa salama zaidi kutoka kupata watoto mara kwa mara ambao hujatarajia. Sasa twende kwenye lengo letu. Lengo letu la leo ni namna gani ya kupata mtoto wa kike au wa kiume. Ni rahisi sana. Na siku hiyo nipende kutoa ushauri, kama unahitaji kupata mtoto, lazima kisaikolojia wewe mama au baba mkae mmeshaambizana kwamba leo tunaenda kupata mtoto, tunatafuta mtoto. Sasa hakikisha siku hiyo usifanye shughuli nzito na urelax, ili kusudi kuruhusu mwili uweze kutengeneza, na kisaikolojia Zile mbegu ziweze kutengeneza, na pia kula vyakula ambavyo vinaweza kupatia mwili joto na pia kupatia mwili nguvu, ili kusudi zile mbegu ziweze kusafiri kulingana itakavyokuwa. Na tunafahamu kwamba ili kusudi kupata mtoto wa kike wa kiume huwa tunazo, kwa sababu mwanamke yeye huwa ana XX, mwanaume ana XY. Ni yupi sasa anaweza kusababisha kupata mtoto wa kiume? Ndiye yeye anaweza kusababisha kwa sababu yeye ana XY. Kwa hiyo ili kusudi tupate mtoto wa kiume, kawaida huwa tunatarajia awe XY na mtoto wa kike huwa ni XX. Kwa hiyo hizi zote zinatoka kwa mwanaume ambapo yeye ndio anatoa, na hizi X na Y huwa zinatofautiana masaa ya kuishi. X huwa yenyewe inaishi masaa 72 kulingana na vitabu vingine. Vingine vitabu vinasema inaishi masaa 48, lakini Y huwa anaweza kuishi masaa 36 au vitabu vingine anasema anaweza kaishi masaa 48. Lakini ukiangalia Y huwa ana spidi kubwa, kumzidi X. X ana spidi ndogo, spidi yake ni ndogo. X ana spidi ndogo, spidi yake ni low speed. Pia huyu Y kwa sababu ana spidi kubwa na huwa anawahi kufa haraka, kwa sababu mbegu za Y zina spidi haraka na zinawahi kufa. Lakini angalia mbegu za X zina low speed na zinachelewa muda wake kwa kuishi, zinachukua muda mrefu. Ukiangalia siku zake hapa, hii inachukua masaa 48 kwa vitabu vingine, hivi vitabu vingine wanasema vinachukua 72, vitabu vingine Y vinachukua 36, vingine 48. Kwa hiyo ni uwezo. Sasa twende kwenye lengo letu sasa. Lengo letu ni namna gani ya kupata mtoto wa kike. Ni rahisi sana kupata mtoto wa kike, ni rahisi sana, na zipo siku ambazo ni siku salama ambazo unaweza kupata mtoto wa kike. Tukifuata kalenda yetu hii ambayo tumeitengeneza hapa, kuanzia huwa napenda kushauri kwa sababu yai huwa linakomaa siku ya 14 ambapo tunasema ovulation, yai kukomaa, ambapo yai linakuwa limekomaa kuja kusubiria ni mbegu ipi ambayo inakuwa tayari imekuja. Siku ya 12 na 13 ni siku ambazo au 12 huwa napenda kushauri kwamba siku ya 12 ni siku ambayo ni rahisi sana kuweza kupata mtoto wa kike, Kwa hiyo ukifanya siku hii ya 12 ya katika ule mzunguko wako, usifanye tendo lolote la ndoa mpaka utakapoona tayari imefika siku hiyo. Na katika hizi siku zote inatakiwa uache kabisa kufanya tendo la ndoa ili kusudi kuipa siku ile mbegu iweze kuogelea na kufikia siku ile ambapo yai linakuwa limekomaa. Kwa maana ukifanya siku ya 12 itasaidia ili kusudi linapokuja kuzalisha ili yai linakutana ile mbegu ya Y imesha kufa, kwa imebaki mbegu ya X. Kwa hiyo hivyo probability ya kupata mtoto ni mtoto wa kike. Kupata mtoto wa kiume ni rahisi sana. Unaacha siku zote hizi mpaka siku ya 15. Siku ya 15 unapata mtoto wa kiume. Ndipo unafanya tendo lako la ndoa siku ya 15 ambapo linakutana tayari yai lilishakomaa, lilishatolewa. Kwa hiyo kwa sababu tunafahamu yai ina spidi kubwa, itakutana na lile yai limesha komaa, limeshatoka. Kwa hiyo linasubiria tu mbegu ifike. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi na probability ya kupata ni mtoto wa kiume. Hivyo siku hizo zote ambazo unakuwa nani unaacha kufanya tendo la ndoa, kwa sababu siku hiyo hautakiwi kufanya tendo la ndoa ili kama unatafuta mtoto wa kiume. Unaacha siku zote kuanzia siku ya 10, ya 11, 12, 13, 14 unatulia. Na kitendo cha kutulia kinakusaidia wewe kutengeneza mbegu ziweze kuwa imara, ziweze kuwa na nguvu kubwa, ili kusudi kuweza kurutubisha ile yai ambayo linakuwa limezaliwa la X kutoka kwa mwanamke, ambapo baadaye itaungana, ikishaungana itatengeneza XY. Kwa hiyo tunakuwa tumepata mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Kwa hiyo hivyo jitahidi sana mnapokuwa mnahitaji kufanya jambo hili, kuwa na kalenda ya nyumbani, kuwa na kalenda ya pale nyumbani ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata watoto Hao. Na sio kwamba usije kumlaumu mwanamke kwamba kila siku anakuzalia watoto wa kike au anakuzalia watoto wa kiume. Mwanaume wewe ndio tunatarajia wewe ambaye una XY uweze kutusaidia wewe kupangilia vizuri na kupata mtoto, kwa maana wewe una XY lakini mwanamke ana XX. Hivyo wanawake sio wa kulaumiwa kila siku. Watu wanalaumu huyu mke wangu anazaa watoto wa kike wa kike au anazaa wa kiume wa kiume, kumbe mwanaume wewe ndiye inawezekana ndio na shida. Na pia inaweza kapelekea wewe katika zile XY zako zikiwa baadhi zina matatizo, XY ni dhaifu au XY yako ni dhaifu au X yako ni dhaifu. Kwa hiyo tunashauri utumie vyakula ambavyo vinaenda kuimarisha mbegu hizo ziweze kuwa imara, ziweze kuwa na nguvu na kuhakikisha kuweza kurutubisha yai. Na pia kwa siku ya leo tunaweza kusema huwa tunahitaji pia mpangilio au mikao style za kuweza kupata kusababisha mbegu ziweze kufika. Mpangilio ile style zile huwa ni nzuri sana ambazo zinakusaidia mbegu iweze kuzama, na utakapofanya hakikisha ukisha tupia ile kombora moja iache ikae hata takribani dakika 15 ili kusudi kusaidia iweze kuogelea mbegu kufikia ile X kama ilivyotarajiwa. Kwa ya leo tuishie hapo. Mungu akubariki unapoenda kupangilia familia yako na kuweka mambo vizuri, ili kusudi uweze kupangilia ni watoto gani utakaopata, aidha wa kike au wa kiume. Na pia katika kuweka nani mpangilio wako wa mpango wa uzazi kwa kufuata kalenda, tengeneza nyumbani kwako kalenda ambapo mke wako atakapoingia siku zile za siku kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wewe rekodi, kaa na daftari lako nyumbani, na kuanzia siku ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, hizi tunasema ni siku salama. Kuanzia siku ya 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hapa sasa 18, kuanzia hizi siku tunasema ni hatari. Kwa hiyo hatari, hatari. Na pia kuanzia siku ya 19 mpaka 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 mpaka 27, 27, 28. Hizi ni siku ambazo unaweza wewe ukafanya bila shida yoyote na ukapata bila kupata mimba yoyote ile. Kwa hiyo katika siku hizi wewe jitahidi ufanye bila tatizo lolote na bila kuleta shida yoyote. Siku hizi kuanzia siku ya 20, hizi siku kuanzia siku ya 19 mpaka 28, ambapo sasa zile mbegu au ule ukuta unakuwa unaweza kuvunjika vunjika, hapo anakuwa ameingia hedhi. Ukivunjika vunjika kwa sababu umekaa muda mrefu haujapata mbegu ile ya kurutubisha, tayari ule ukuta ukibomoka ndipo mtu anakuwa ameingia hedhi. Kwa hiyo kuanzia hapa baadaye anaingia hedhi, mzunguko wako unakuwa umeisha. Kwa hizi siku nazo ni salama, siku salama ambazo wewe unaweza kufanya na ukapangilia tarehe zako za kukaa salama na mwenzi wako bila shida yoyote ile. Basi pende kuishia hapo na Mungu akubariki. Unapojiandaa kufanya tendo la ndoa, fikiria, kaa na mwenzi wako. Unapohitaji kupata mtoto, kaa na mwenzi wako, usikurupuke kufanya tendo la ndoa. Hakikisha umemwandaa, mko vizuri, mmeandaana vizuri.